Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji na mwanadarasa mwenzangu katika darasa letu la ARBAUNA ANNAWAWI, darasa letu katika kipindi chetu cha 30 tunaingia hadithi ya 20. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-hadithu al-20. Akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihihi an Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwa al-ula idha lam tastah fasna' ma shi'ta, rawahu al-Bukhari. Hii ni hadithi ya 20 katika kipindi chetu hiki cha ARBAUNA ANNAWAWI, lakini itakuwa ni kipindi cha 30. Lakini hadithi tuliyofikia katika darasa letu kupitia Kishki TV kuisoma ARBAUNA ANNAWAWI, hii ni hadithi ya 20. Anayesimulia hadithi hii ni sahaba mgeni sana, tuliokuwa Waislamu asilimia 98 hatumjui bwana mkubwa huyu. Anaitwa Abu Mas'ud, Baba Mas'ud. Jina lake ni nani? Anaitwa Uqba ibn Amru al-Khazraji al-Badri. Huyu anaitwa Uqba mtoto wa Amr, Waswahili wanasema Amur. Kunia yake ni Abu Mas'ud, Baba Mas'ud al-Khazraji, ni Mkhazraji wa Madina, lakini al-Badri. Na kama ni Mkhazraji, ina maana asili yake ni Miyamani huyo, kwa sababu Aus na Khazraji wametokea Yaman. Huyu bwana mkubwa al-Badri shahida al-aqabata ma'a sab'ina wa kana asgharuhum sinnan. Abu Mas'ud walipokwenda kutoka Madina kwenda kuchukua kiapo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wanamkaribisha Mtume Madina aende akafikishe kalimatu tauhid, yeye alikuwemo katika ule msafara wa watu 70 waliotembea kilomita 450 kutoka Madina kuja Maka kwenda na kurudi. Alikuwa ndiyo mdogo wao, waliosalia wote walikuwa wakubwa, lakini wakana asgharuhum sinnan. Bwana mkubwa huyu sakana Badran, aliishi katika mji wa Badr, wa shahidaha, na alishuhudia, alihudhuria katika vita vya Badr ambayo ni nje mwa mji wa Madina. Vita ya Badri imetokea katika mwezi wa Ramadhan tarehe 18 mwaka wa pili katika mji wa Badri. Kwa faida yako mwanadarasa na unaonifuatilia kupitia Kishki TV, kutoka Madina mpaka kwenda Badri ni kilomita 155. Ni sehemu ambayo mimi nimefika palipopigano hii vita ya Badri, kama vile nilivyofika Mu'ta ilipopiganwa vita ya Mu'ta mwaka wa 8 ambayo ipo ndani ya Jordan. Nimefika alipozikwa Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Nimefika pahala alipozikwa Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu.
na nimefika pahala alipozikwa Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhum jami'an. Sasa haya ni maeneo ambayo nimefika mwenyewe. Sasa huyu alikwenda kuishi Badr, sakana Badran wa shahidaha, aliishi Badr na alishuhudia, alikuwepo na alishiriki katika vita ya Badr. Na nimekwenda pahala ambapo wamezikwa masahaba wale waliouawa katika vita vya Badr radhiyallahu anhum. Na bahati nzuri serikali ya Saudia, jazaha Allahu khairan, jazaha Allahu khairan, jazaha Allahu khairan, wameweka bango la rangi kama ya kijivu, majina ya wale mashahidi wote yameandikwa, yani yamechorwa kama vile kwenye jiwe, huwezi kuyafuta hata kwa maji. Yameandikwa kuanzia sahaba wa kwanza mpaka sahaba wa mwisho. Na pahala walipozikwa wale masahaba katika vita ya Badri wamejengewa ukuta, min dhaka al-yawm, min dhaka yawm, tangu miaka hiyo ila yaumina hadha. Mimi nimekwenda 2019 katika haji ya 2019 kabla ya hija 2020 ambapo hatukwenda kutokana na corona, na hii 2021. Lakini 2019 tumekwenda kilomita 155 na tumerudi kilomita 155. Fanya mahesabu utapata kwenda na kurudi ni kilomita ngapi. Nimefika pale na tumefika katika Masjidul Arish. Arish ni pahala ambapo wakati vita inaendelea Rasulullah alikaa, akawa anazungukwa na masahaba na amefunikwa na masahaba, na alikuwa amejengewa kichanja cha miti na majani ili kumlinda na jua, na pembeni walikuwepo walinzi masahaba. Katika hao alikuwepo Abubakar radhiyallahu anhu, nasema kama vile mabodigadi. Pale pahala ambapo alipokaa Rasulullah umejengwa msikiti wa kisasa unaitwa Masjidul Arish, msikiti ambao ile 2019 meingia majira ya saa 3 saa 4 pale, tukaenda tukatawadha. Baada ya kutawadha tumeingia saa 4, nikawaambia mahujaji niliokuwa nao kupitia M2 ambao tulikuwa tumekwenda kule M2, nikaambia bwana tusali, huu ni wakati wa dhuha, kuna sisi wengine hii sala ya dhuha hatujawahi kuipata, kwa hiyo tuisali pahala. Sasa unaposali kuelekea qibla, ukisali kuelekea qibla Masjid Arish, mgongoni kwako kuna mlima unaitwa Jabalul Malaika. Kwa nini umeitwa Jabalul Malaika? Wale malaika walipokuja sasa kuja kutoa msaada kwa Waislamu siku ya vita vya Badri, walitokea katika mlima ule. Kwa hiyo huyu anaitwa Uqba ibn Amru Al-Khazraji Abu Mas'ud Al-Khazraji Al-Badri radhiyallahu anhu, na vile vile ameshiriki katika vita ya Uhud, ambapo vita ya Uhud ilitokea mwaka wa 3 katika mwezi wa Shawwal katika mji wa Madina. Kutoka Madina mjini kwenda Uhud kilomita 4.5, ni pahala ambapo panatembeleka. Leo na kesho ni kusaidia ramani. Ukifika Madina nenda geti namba 21. Utakapofika geti namba 21, Bab Malik Fahad rahimahullah, teremka na ile barabara itakupeleka moja kwa moja mpaka katika mlima wa Uhud na viwanja vya Uhud, na utafika katika msikiti unaitwa Masjid Dire, pale ambapo Rasulullah kabla ya kufika Uhud alipumzika akaswali pale. Kile kijimsikiti kipo na kinaswaliwa, alhamdulillah. Serikali ya Saudia kile kijimsikiti wanakilinda na wanakisimamia. Kwa hiyo utakwenda moja kwa moja. Huyu bana mwishoni nazala al-Kufa, alikwenda kuishi Kufa Iraq, wabtana biha daran, akajenga huko nyumba. Amekufa mwaka wa ngapi? Amekufa mwaka wa 41 Hijiria radhiyallahu anhu. Walahu fi kutubi alhadith, katika vitabu vya hadithi, hadithi ambazo alizozikuwa nazo kichwani mpaka anafariki huu mwaka wa 40, alikuwa na hadithi 102. Alikuwa amehifadhi hadithi 102. Mimi na wewe hatujahifadhi hadithi hata 10, 15, 20 kichwani, lakini watu hawa walikuwa ni mutawadhiun, watu wa kawaida sana, wanajiweka chini. Huyu ni Abu Mas'ud al-Badri ambaye ndiye anayetusimulia hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna mimma adraka nnas, hakika katika mafundisho ambayo watu waliofundishwa, min kalami nubuwati lula, miongoni mwa mafundisho ya mitume wa mwanzo walikuwa wanaambiwa, Idha lam tastahi, ukikosa haya, ukiwa huna haya, fasna, fanya, ma, jambo lolote baya, shita, unalolitaka. Ukikosa haya fanya ulitakalo. Ukikosa haya. Na hivi sasa ndivyo inaonekana duniani. Duniani haya hakuna, na unathibiti ukweli wa maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anayoyasema yote ni kweli. Haya haipo tena. Wanamume hawana haya, wanawake hawana haya. Wanamume haya hawana, watu wazima haya hawana, na vijana haya hawana. Wanawake vijana hawana haya, wanawake watu wazima hawana haya. Mtume akasema idha inna mimma adraka nnas. Sheikh Uthaymeen akasema inna adatu taukid, hii ni herufi ya kuweka msisitizo, ni herufi ya kuweka msisitizo, ni khabarun muqaddam. Anasema khabaruha muqaddam. Na mimma adraka nnasu min kalami nubuwa, inna qawlahu idha lam tastahi fasna ma shi'ta, maana yake ni kwamba wataqdir inna mimma adraka nnasu min kalami nubuwati lula hadha alqawlu, hakika katika mafundisho ambayo watu wamefikiwa na mafundisho yaliyokuwepo kwa mitume wa mwanzo ni haya maneno. Mitume wa mwanzo vile vile walikuwa wakiwaambia watu wao, idha lam tastahi, ukikosa haya mwanadamu, fasna ma shi'ta, fanya ulitakalo. Sasa hapa Mtume aliposema inna mimma adraka nnas, inna katika lugha ya Kiarabu inna min litabidi, yani baadhi. Maana yake ni kwamba inna ba'dha alladhi adrakahu nnas min kalami nubuwa alula, kwa ina maana baadhi ya mafundisho ambayo waliyapata watu katika mafundisho ya mitume wa mwanzo. Sasa hapa Mtume akasema idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ukikosa haya fanya ulitakalo. Sheikh Uthaymeen akasema hadhihi lkalimatu min kalami nubuwati lula, haya maneno ukikosa haya fanya ulitakayo ni miongoni mwa maneno ya mitume wa mwanzo waliokuwa wakiwafikishia watu wao, na maneno hayo hayo yamewafikia watu wa leo. Haya ni nini? Ma maana alhaya? Qala Sheikh Uthaymin Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, walhayau huwa ibaratu an infiali yahduthu lilinsani inda fi'li ma la yajmuluhu au yujammiluhu wala yuzayyinuhu fayankasiru wa yahsulu lhaya. Haya maana yake infialun ni mtu kuhisi kitu kinamtokea. Yahduth lilinsan ni hisia inayomtokea mtu, inda fi'li ma, baada anapokuwa anafanya jambo fulani, yani ni hisia inampata mtu fulani anafanya jambo fulani ambalo halipendezi wala halimweki katika uso mzuri. Fayankasir, hujikuta anakosa kufanya, wayahsulu lhaya. Kwa mfano, yani mtu anaona jambo fulani hili kulifanya mimi siwezi, ile ni haya. Kwa mfano, chukua mfano, kabla hatujatoa mfano, hebu tusimame hapa kwanza.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Chukua mfano madereva Wa bodaboda, madereva wa bajaji, madereva wa daladala, madereva wa vikirikuu, vigari vidogo vya barabarani, baadhi ya mataxi driver hutukanana matusi ya nguoni, na anayetukanwa ni mama. Ina maana kwamba haya hawana. Huwezi kutaja tusi linalomgusa mama, hata baba ama hata mtu mwingine, ni kukosa haya. Chukua mfano, dereva wa daladala anachukua gari anaisimamisha katikati ya barabara, alafu anapinda kiasi ambacho ina maana mwenzake kulia hawezi kuingia na kutoka kushoto hawezi kutoka. Hata hawa ambao si daladala wanafata foleni yake kwa sababu anamkinga mwenzake, anamwita mwanga. Amekosa haya. Wanawake wanatukanana wao kwa wao, matusi ya ndani ya nguo, ni kukosa haya. Mwanamume na mwanamke wanapakatana barabarani, ni kukosa haya. Mtoto anamtukana mama yake mzazi, ni kukosa haya. Sasa ukikosa haya, fanya ulitakalo. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema wa qauluhu, maneno yake Mtume aliposema idha lam tastahi, ikiwa utakosa haya, akasema yahtamilu maana yaini, inamaanisha maana mbili. Almaana alawwal, maana ya kwanza, idha lam takun dha hayain sana'ta ma tasha, ukiwa huna haya utafanya ulitakalo. Fayakunu lamru huna bimaana alkhabar liannahu la hayaan indahu, huyu hana haya. Yafalu alladhi yakhullu bilmurua walladhi la yukhil, anafanya mambo ambayo yanavunja utu wake na mambo ambayo havunji utu wake. Chukua mfano, leo imekuwa ni fashion vijana wa kike na wa kiume kuvaa suruali zilizochanwa kwenye mapaja. Ni kukosa haya, wenyewe wanaziita swaga, nyingine zinaitwa lishirobo. Ni kukosa haya, ni kukosa haya. Maana ya pili, almaana athani, idha kana alfi'lu la yustahya minhu fasna'uhu wala tubali, kwamba ikiwa unachotaka kukifanya hakionewi haya, fanya usijali. Walmaana la tatruk shay'an idha kana la yustahya minhu, usiache kufanya jambo ambalo si la haya kulifanya. Falawwal aidu ala alfa'il wathani aidun ala alfi'li. Wa qawluhu fasna' ma shi'ta if'al, wal amru huna lilibaha ala alma'na athani idha kana alfi'lu mimma la yustahya minhu fala haraj wa hiya lidhammi ala alma'na alawwal. Hapa katika moja ya fawaid tunazopata katika mafundisho tunayopata katika hadithi hii, anna al-athara ani al-umam as-sabiqa qad tabqa ila hadhihi al-umma, mafundisho yaliyokuwepo kwa umma zilizotangulia huwa yanabakia mpaka yanafika katika umma huu. Kwa sababu gani? Mtume aliposema inna mimma adraka nnasu min kalami nubuwa wa hadha huwa alwaqi, na hii ndio ilivyo hali halisia kwamba wenzetu waliambiwa hivyo na sisi imetufikia. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema wama sabaqa anil umami sabiqa, na hayo yaliyotangulia katika umma zilizotangulia, imma an yunqala an tariqi lwahyi fi lquran, ama yalinukuliwa kwa njia ya wahi katika Quran kama vile visa vya mitume, au fi sunna, au katika hadithi kama hivi, au yakunu mimma tanaqalahu nnasu, inakuwa ni visa ambavyo wamesimulia watu. Katika Quran Allah anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, nyinyi wanadamu mnayapenda sana maisha ya dunia, mnaithamini sana dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na mnaipuuza maisha ya akhera, wakati akhera, maisha ya akhera ni bora, ndiyo yenye thamani na ndiyo ya milele. Kwa ina maana hapa Allah akasema inna hadha, hakika haya mnayoambiwa kwamba nyie mnaipenda dunia sana mnaipuuza akhera, La fi suhufi lula, hata katika vitabu vilivyotangulia walielezwa, suhufi Ibrahima wa Musa, hata katika kitabu alichoteremshiwa Mtume Musa alayhi salam, Taurat, na katika sheria aliyoteremshiwa Mtume Ibrahim, haya yameelezwa. Kwa ina maana mtu anafika pahala anaipuuza, mtu anashughulika na dunia tu, lakini akhera hana habari nayo. Wama jaat bihi sunna fa kathirun, na yaliyokuja katika mafundisho ya Mtume ni nyingi sana, ni mengi sana. Kathira ma yadhkuru nabii an bani Israil, wakati mwingine Mtume anazungumzia kuhusu wana wa Israil. Sasa akasema Sheikh Uthaymeen, wama yu'thar wa amma ma yu'thar ani nubuwati alula, haya yanayopokelewa kuhusu mitume wa mwanzo, ani nubuwati alula fahadha yanqasimu ila thalathati aqsam, hii inagawanyika sehemu mbili. Sasa akasema alqismu alawwal ma shahida shar'una bisihhatihi, ni yale ambayo yamethibitishwa na sheria ya umma huwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam usahihi wake, fahuwa sahihun maqbul, haya ni sahihi yanachukuliwa. Ya pili, alqismu thani ma shahida shar'una bibutlanihi fahuwa batilun mardudun, kuna yale ambayo Qur'ani imekataa na hadithi sahihi haijathibitisha, haya ni batil mardud. Kwa ina maana hapa tunapata mafundisho kwamba tuwe tunayajua yale ambayo wenzetu waliofundishwa. Tamam. Wa mimma yudhkar an Daud, katika moja ya visa ambavyo vinaelezwa kuhusu Mtume Daud, Sheikh Uthaymeen amekitaja kisa hapa, asema alayhi salam, alayhi salatu wasalam, hinama dakhala mihrabahu, Mtume Daud alipoingia katika sehemu yake ya ibada, aibakana salati, wajaala yataabad, Mtume Ibrahim aliingia, Mtume Daud alayhi salam, sio Mtume Ibrahim, samahani, Mtume Daud alayhi salam aliingia pahala katika mihrabu yake, yani sehemu alikuwa ameitenga kwa ajili ya ibada. Wajaala yataabad, akawa anafanya ibada na muabudu Allah. Wa aghlaqa albaba, akafunga mlango. Alipofunga mlango, wakana sallallahu alayhi wasallam qad ja'alahu Allahu ta'ala khalifatan fil ard yahkum baina an-nas, na wakati huo Mtume Ibrahim Allah alishamchagua kwamba yeye ndiye atakayekuwa msimamizi wa sheria ya Mwenyezi Mungu duniani na atahukumu kati ya watu. Fajaa al-khasmani, wakaja wagomvi wawili. Wakati Mtume Daudi alayhi salam yupo ndani anasali na amefunga mlango. Fajaa al-khasmani, wakaja wagomvi wawili pale kwa Mtume Daudi alayhi salam. Falam yajida albaba maftuhan, wakakuta hawakukuta mlango umefunguliwa. Fatasawwara aljidara, wakaparamia ukuta. Angalia hiyo kisa anakisimulia Mtume sala sallam cha wakati wa Mtume Daudi. Fatasawwara aljidar, wakaparamia ukuta. Faqalu, wakamwambia Mtume Daudi, khasmani, sisi ni wagomvi wawili. Bagha ba'duna ala ba'din, sisi tumefanyiana makosa, kila mmoja amemfanyia mwenzake uovu, dhulma. Inna hadha akhi lahu 99 naja, huyu mwenzangu huyu ana kondoo 99. Sasa anasema Sheikh Uthaymeen, haulai khusumun, hawa ni wagomvi. Wayaqulu inna hadha akhi, huyu ndugu yangu. Sheikh Uthaymeen akasema wa hadha adabun rafi, hii ni adabu ya hali ya juu, ni heshima ya juu. Lau kana fi waqtina hadha, ingelikuwa katika kipindi chetu hiki. Sheikh Uthaymeen anasema ingekuwa katika kipindi chetu hiki, la qala, angesema inna hadha almujrimu dhalimu, huyu mtu muovu dhalim. Lakin qala inna hadha akhi, huyu ndugu yangu. Subhanallah. Sasa ina maana hawa, ina maana angalia namna ilivyo sasa. Huyu na Mtume swalla salama hapa ni kisa ambacho kinaonyesha kwamba hawa walikuwa ni mambo ya mitume ambayo yalitokea wakati huo. Fundisho la pili tunalolipata hapa, Sheikh Uthaymeen anasema walhayau naw'an, haya zipo aina mbili. Fima yataallaqu bihaqi llahi azza wa jalla, kuna haya inahusiana na Allah. Wathani fima yataallaqu bihaqi lmakhluq, kuna haya ya mambo yanahusiana na haki za binadamu. Akasema amma alhayau fima yataallaqu bihaqi llah, ama haya ambazo zinahusiana na haki ya Allah, fayajibu an tastahiya min Allah, Inatakiwa mwanadamu muonee haya Allah, an yaraka haithu nahaka, kukuona alipokukataza. Muonee haya. Mwenyezi Mungu amekataza, yani unakwenda pahala ambapo Allah amekataza, wewe unakwenda, muonee haya. Wa an yafqidaka haithu amaraka, Allah anakukosa alipo. Kwa mfano, Muislamu unatakiwa uwe msikitini katika nyakati tano, hakukuti umri wako wote, huonekani, huoni haya, lakini katika mambo ya ajabu ajabu unaonekana. Akasema wa amma alhayau min almakhluq, ama kumwonea haya mwanadamu, fa an takuffa an kulli ma yukhalifu almuruata wal akhlaq, ni mtu kujizuia na mambo ambayo yanakwenda kinyume almurua na utu, ubinadamu, wal akhlaq na tabia. Sheikh Uthaymeen akasema famathalan, mfano fil majlis alilmi, Sheikh Uthaymeen anasema kwa mfano fil majlis alilmi, katika baraza ambapo panasomwa ilmu, lau anna insana fi safi alawwal, kwa mfano mtu amekaa katika safu ya kwanza mbele ya Sheikh, madda rijlaihi, amekaa mbele ya Sheikh akanyoosha miguu yake, fa innahu la yu'tabaru hayaan, yeye kukaa mbele ya mwalimu au mbele ya Sheikh akanyoosha miguu, safu ya kwanza akanyoosha miguu, hii haichukuliwi kwamba ni haya, lianna hadha yukhalifu almuruata, kitendo hiki cha wewe kunyoosha miguu yako mbele ya Sheikh kinakwenda kinyume na utu, heshima ya ubinadamu. Lakini lau kana yajlisu baina ashabi, kwa mfano amekaa kati ya wenzake, wamadda rijlaihi, akanyosha miguu yake, fa inna dhalika, kitendo hicho la yunafi almuruata, hakitofautiani na heshima. Wa maa hadha, pamoja na yote hayo, falaula an yastadhina, iliyokuwa bora aombe ruhusa. Wayaqul, aseme hivi, atadhanuna an amudda rijlaya, mnaniruhusu ninyooshe miguu yangu? Umekaa mbele ya shekh, mbele ya mwalimu wako, unanyosha miguu, labda unaumwa, mwambie shekhe, samahani, mimi nina matatizo ya miguu, samahani shekhe, nimechoka, naomba ninyooshe miguu. Nyosha miguu. Tamam. Sasa hapa Sheikh Uthaymeen akaja akasema, thumma alhayau naw'ani aidan min wajhin akhar, kisha haya zipo vile vile aina mbili kwa namna nyingine. Naw'un ghariziyun tabi'iyun, kuna aina ya haya ni ya asili, wa naw'un akhar muktasabun, na kuna aina ya haya ya mtu kujifunza kutoka kwa wengine. Sasa katika moja ya mafundisho haya ni kwamba min fawaid hadha alhadith an almaana thani anna ma la yustahya minhu falinsanu hillun fi fi'lihi, jambo ambalo si haya kulifanya mtu anaruhusiwa kulifanya, anaruhusiwa kulifanya jambo ambalo si vibaya, si haramu kulifanya, unaruhusiwa kulifanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atufutie madhambi yetu, atupe afya njema, atufanyie wepesi katika maisha yetu. Allah awape afya njema wagonjwa popote pale walipo, na Mwenyezi Mungu awajalie wale wote ni wagonjwa awape afya njema. Allah awajalie wale Waislamu, wanamume, wanawake, vijana, watu wazima wanaotoa sadaka, Allah aweke katika mizani ya mema yao, awabarikie katika biashara zao, kazi zao, awape afya njema kwa baraka ya sadaka zao. Allah ayaondoe maradhi katika familia zao, katika miili yao, na Allah atiririshe baraka na neema katika kazi zao na biashara zao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.